Kitu ninachokufundisha siku ya leo ni kwamba ujue utambulisho wako katika ulimwengu wa roho. Je, umeokoka na huo utambulisho upo? Kwa sababu unaweza ukawa umeokoka lakini kumbe umepigwa ishara za mihuri ya wachawi. Wewe unajua umeokoka lakini ulimwengu wa roho wachawi wanakutambua ni kundi lao. Kwa hiyo muangalie Moses, alijaribu kuuliza yule mtu aliyekutana naye mara kwa mara. Kwa hiyo kwa nini aliuliza? Kwa sababu aliona hawa watu mbona wameteseka muda mrefu sana. Je, huyu Mungu wao alikuwa hawaoni? Lakini Mungu naye, kwa sababu majira yalikuwa yamefika ya kuwakomboa wana wa Israeli, tunaona aliendelea kujieleza kwa Moses mpaka ilipofika hatua Moses akatii, na ndio akachaguliwa Haruni, akasema si una mdogo wako anaitwa Haruni, basi naye atakulaki kwa furaha, atapata amani moyoni. Na kama atapata amani moyoni, ina maana tayari ataambatana na wewe. Ndipo akasema ile sauti itakayotua kwa Moses itaenda kutua na kwa nani? Na kwa Haruni. Kwa hiyo akasema wewe utakuwa Mungu kwa Haruni, lakini Haruni atakuwa ni nabii, atakuwa na translate kwa wale wana wa Israeli. Kwa hapo akashindwa cha kujitetea. Yote hiyo nataka ujue utambulisho. Mungu alikuwa anajitambulisha kwamba yeye ni Mungu wa baba zao, wasiogope. Kwa hiyo alikuwa anajitambulisha kwa viwango vikubwa sana, ili hata Moses alikuwa anamtengenezea mazingira ya kumuondolea hofu. Kumbuka kule alikuwa ameshaua. Kumbuka kule alikuwa ameshafanya mambo mengi. Kwa hiyo nini angemtuma tu kawaida. Pale alikuwa anajitetea kwamba bubu, hapana sio bubu. Alikuwa anaogopa kwa sababu kule alikuwa ameshaharibu. Sasa anawaza anaendaje? Lakini tunaona Mungu ni mwaminifu, mwisho wa siku alitii ule wito alioitiwa na nani? Na Bwana. Tunaona utambulisho pia hata kwa Elisha. Elisha bado anaambatana na Eliya pale Mungu anamwambia nimependa kukupandisha Eliya, na Elisha akamfuatilia. Kuna sehemu Mungu aliachilia neema naye akajifunua kwa nani? Kwa Elisha. Alipoangushiwa lile vazi, kuna jinsi ambavyo Mungu alimbadilisha akawa amemvika ile roho ya Eliya ili ikamtambulishe kwa wale wana wa manabii. Na tunaona alipotoka tu pale, alipolipokea lile vazi, alipotokea kwa wale wana wa manabii waliokuwa wakimdhihaki na kumcheka na kumdharau, kuna jinsi Mungu alijifunua kwa utisho mwingine. Kwa alipokutana nao wote walikuwa wanasujudu kifudifudi. Ilitoka wapi? Ni kwa sababu Mungu alimfunika na lile vazi ambalo lilimwangukia wakati anamwangalia babake anapaa.